Leo tuko na bonge moja la msanii.
Ndani ya studio, msikilizaji, tuko na bonge moja la msanii, msanii wa Injili, msanii ambaye ametesa kwa muda mrefu kweli kweli katika taifa letu la Kenya.
Ndio.
By the way, tuko naye ndani ya nyumba, manake ametoa album mpya kabisa inaitwa Misimu, yani Seasons, album ambayo iko na ngoma 12, msikilizaji.
Ndio.
Album ambayo ameshirikisha wasanii tajika, amemshirikisha Moji Short Baba pale ndani ya album, amemshirikisha pia Janice Wanjiru, ameshirikisha Pitson, ameshirikisha pia Christina na wasanii wengine wengine pale ndani kwa mpigo zaidi. Na leo hii pia tutakuwa tuna launch ngoma yake moja from the album Misimu, which is currently doing very well by the way mtandaoni katika digital platforms kibao tu. Anaitwa Ben Cyco.
Yani Ben Cyco at the same time pia vile vile pia ukisikia stories za Dishi na County yuko pale ndani pia, yani mtoto wako akipatiwa ile sahani katika shule za umma katika kaunti ya Nairobi, bas Ben Cyco pia anashughulika pale vile kuhakikisha kwamba anapata kawali, chakula kikiwa moto pale vile, na maswala kama pia anafanya kazi pia na kaunti ya Nairobi.
Yes.
Atatuambia alipata vipi dili, lakini Ben Cyco
Yaani ameingia mafutani ndugu yetu mdogo mdogo wetu ameingia mafutani akatuacha tu sisi hapa nje tukiwa tunaendelea kuteseka. Yaani hata umeona gari Ben Cyco amekuja nayo hapa eh?
Cheki pia gari ile Ben Cyco pia hii dili alipata namna gani?
Sema nini? Amebadilisha parking nzima ya Cape Media. Amebadilisha parking nzima ya Cape Media.
Ah, bana Ben Cyco bana. Mimi namuona, unajua mimi namuona tukiwa highway.
Ah, ndio.
Tukiwa highway pale vile.
Hata mimi si tumefanya ma interview kibao tukiwa highway pale.
Ushaona? Tukiwa highway pale vile wakati anapiga gospel show, anapiga gospel show, anakuja akiwa mpole sana by the way Ben Cyco.
Yes.
Anarekodi pale vile Sunday anapanda pale katika gospel show yake katika kichupa pale vile. Mimi namcheki kumbe ni kijana ambaye bana huku chini ya maji kumbe yuko na mipango mikubwa hivi.
Yes. I tell you.
Ai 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 ai.
Kaja akafunga pingu za maisha pale na mtoto mmoja msafi sana. Digitally anafanya vizuri pia katika, yani tuko naye studioni. Anyway, Ben Cyco, karibu. Welcome to the show, my brother.
Hii sijui nini mbaya
Kwa nini?
Kuna shida mahali, kuna shida.
Ni nini bwana?
Kwa nini Ben?
So, as in mnachocha. Zingine ni chocha, zingine si ukweli, zingine ni ukweli.
Okay, gani sio kweli?
To confirm, tuanze katika bucket list.
Na ile ambayo sio kweli.
Haya, ile ambayo si ukweli namba moja ni sifanyi kazi na dishi na county.
Yes.
Okay.
Okay.
Ile ya pili ni kusema nimetetemesha hii parking. Hii parking yenyewe nimepata Prado kama 7. Mimi sijatetemesha parking. Hata hujafika parking sasa hivi.
Okay, wewe umekuja na gani?
Kuja gari ndogo 2000 cc bana, gari kidogo.
Gani? Gani? Gani?
2000 cc gani bwana?
Gani? Gani? Gani?
Mimi nimeona ile gari bwana.
Gani? No, waambie wasikilizaji gani? Waambie make.
Ile si gari ya Japan. Sio Japan make bwana.
Achana na mambo yenyewe.
Si Japan.
No, waambie make, waambie make. Ni gari ndogo sana.
Ni Volvo, ni Volvo,
Ah, sasa.
Yes, hatari.
lakini gari ndogo, gari simple.
Wewe umesikia wasanii wangapi?
Hatari.
Mwakideu, wewe una gari kubwa.
Gari kubwa gani?
Nimeona hapo Prado mbili zinaoshwa. Moja ya white na moja ya black. Na najua ingine ni ya Mwashumbe. So sijui mnachocha nini hapa.
Haya ni magari ya siasa tu.
Hakuna gari za siasa hapa.
Wewe umeona wasanii wangapi Kenya wakipeleka Volvo?
Wasanii wanaendesha gari kubwa kubwa, kwani mjaona Bahati ako na G-Wagon?
Wangapi?
By the time mtu anaendesha Volvo, anajua gari la maana, anajua gari, anajua safety, anajua masuala, anajua machine, anaelewa a lot of things, anaelewa power, anaelewa hiyo balance yote ya comfort na kadhalika.
Mimi niko yeah.
By the time msanii anachagua Volvo, huyo si mtu wa kawaida.
Mi naye napenda magari. Na magari napenda. Hakuna, in fact kama si mziki magari ni second. Napenda
Mimi ni
How many cars are you driving right now?
magari sana. Just one. Naona uko umechocha wa kidogo na Mwashumbe.
Ben, wewe wacha bwana.
Nyinyi wachokozi.
Wewe wacha Ben, wewe wacha. Unajua mimi nikiservice gari langu, nikiservice gari langu 1520 1000.
Nyinyi ni wachokozi. Aha. 1520. Aha.
Wewe ukiservice gari lako 200
Oh my God.
Hakuna, hizo ni chocha. Watoto mna mambo.
200,000.
Hapana, inakuanga actually ni around the same price. Ni the same.
Volvo, Nairobi.
Si ni oil tu, oil filter, air filter, hizo vitu tatu. Of course ukifanya major service sasa inakugharimu more, lakini pia ubadilishi sana.
Album ilitoka lini mzee?
Album imetoka like 3 weeks ago.
Okay.
Niliachilia tu audios peke yake.
All right.
Na I think streaming numbers zimeenda poa. I think imefika kama 100K pale Spotify. Hata sijaangalia Apple and all that, those platforms.
Yes.
But sahi sasa after nitoe video yenye tuna drop leo, hata bado haija drop, ina drop saa 4.
Yes.
Nikasema ni vizuri sana pia nifanye radio, kwa sababu radio pia iko na influence fulani kwa hii country yenye ni kubwa sana.
True. Kweli.
Alafu believe it or not, nikasema wale watu wataichachisha sana asubuhi ni nyinyi. Na true to your word, before hata nipige intro, mlikuwa mshachocha.
Niliona Moji amekuja hapa nikamwambia, "Hey, Moji bana, mimi nataka sana kwenda kwenye ile show, eh."
Ehe.
Akaniambia they are very cool people na najua of course nimework na nyinyi before, but that was kitambo, so nilikuwa like sasa watakubali ama watanichezea ustar ama watakulenga.
Yeah.
So I was so happy kuja kwenye show leo. Very very excited.
Asante.
Eric.
Thank you so much, bro.
Huyu ni bonge la star, kwa nini tukatae jamani?
Ah, unajua hii platform ni yenyu, hii ni ofisi yenyu, lazima unanyenyekea ukiingia kwa ofisi ya wenyewe.
Ehe. Kwa hivyo tuseme siku hizi mambo na utangazaji, maanake unajua tena wewe ni mtangazaji katika swala zima la runinga, hiyo uliachana nayo.
Yeah. Yeah. Tuseme nilisonga kwenye digital platform, tukaanzisha podcast pale.
Yeah. Yes. On the go.
Na sasa on the go sasa. Sasa tuko na podcast pale ambayo inafanya vizuri sana. Alafu sasa pia imekuwa very demanding.
Yes.
So nimefocus sana na ile podcast.
Okay.
All right.
Ah.
Oh, so umefocus on podcast ukaachana na hiyo story ya TV kabisa.
If another good opportunity rises, naweza ichukua.
Yes.
Mi napenda kuhost, napenda kuongea, napenda kufanya TV, napenda kufanya video. So hiyo ni kitu tu iko kwa damu tu yetu sasa.
Okay.
So I wouldn't mind.
Na wife pia yuko na podcast yake.
Sasa tunafanya ile podcast pamoja. Ile podcast yetu inaitwa Joyride Podcast. Ni podcast ya relationship sana sana, mapenzi pale.
Yes.
So hiyo ndo tulianza kufanya na bibi yangu ule wakati ambao tulioana 2022.
Yes. Yes.
Na sasa this will be the third year ya kuendelea kufanya ile podcast pamoja. Naam.
Apart from Baby Tower kuna mwingine? Naona mnaandika sana kwenye mtandao Tower, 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 Tower.
Baby Tower. Huyo ni kijana wangu. In fact kesho ni birthday yake.
Oh, kesho ni birthday yake.
Kesho ni birthday yake bana.
Happy birthday in advance kwa Baby Tower.
Happy birthday in advance. Ndio huyo ana turn 1 year na hakuna mwingine Alex Mwakideu.
Hakuna mwingine.
Hamna yeyote.
Oh, yani ulikuwa unamuuliza kama
Labda katika siku za usoni.
Katika siku za usoni of course naweza taka.
Una plan kuna kama wangapi hivi?
Sijui niseme 7, 8, bibi yangu sijui kama anasikiza. Watoto ni baraka as many as venye God anakubless nao wakam.
Watoto ni baraka. Vile itakuwa. Yeah. Inakuwa tamu tena sana msikilizaji.
Cheki Ben amejitetea haraka haraka kweli, hakuna mwingine ali.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Nimesema mbio.
Ushaona, maanake unajua tena inaweza chukuliwa na mabloga sasa hivi.
Hakuna mwingine.
Kuna juzi nimeona wanafanya hizi trends za deadbeats pale TikTok.
Yes.
Ushaiziona?
Sijaziona bado.
Kuna konga TikTok ina mambo na venye umeshika TikTok imekulemea vipi?
TikTok mimi imenilemea. No, kuna team tu anafanya mambo yao.
Okay. So sasa nimeona pale kuna zile pages ambayo wanapenda kuanika wanaume sana.
Yes.
So of course najua inatingiza wanaume Nairobi kiasi. Si Nairobi, Kenya mzima.
Kenya mzima.
Ni kweli.
Unasema huko wewe huwezi kupatikana kabisa.
Huko si mimi napenda watoto pia sana.
So song ambayo ungependa leo tu launch ni ambayo video yake inatoka saa 4.
Video yake inatoka saa 4, inaitwa Leo.
Leo. Yes.
Ni wimbo powerful sana. Huu wimbo by the way niliandikiwa na rafiki yangu anaitwa Pitson.
Pitson.
Wimbo uliandikwa na Pitson.
Amazing writer mazee.
It's crazy. So sasa alinitumia huu wimbo, tukaenda tukarecord. Huu wimbo pia uligharimu pesa mingi, maanake ulikuwa involved na so many people.
Okay.
A lot of the instruments kwa huu wimbo zimechezwa live.
Okay.
Na naweza taka kusikia sana feedback ya mashabiki na wakuwe honest waseme hii wimbo iko aje.
Yes. Okay.
Kama inaweza, najua mtaibumburusha kwa hii hewa.
Okay.
So yeah.
Oh, Pitson aliandika. Alafu na pia katika album kuna song ambayo naona umemshirikisha pia Pitson.
Sasa kuna wimbo sasa ambayo mimi nimeandika alafu sasa nikamshirikisha akakaa wimbo huu unaitwa Done Me Well.
Ambao mmeimba naye sasa. All right.
Lakini sasa kuna mbili zenye yeye aliandika na akanipa mimi mwenyewe. Sasa mimi sasa naziimba sasa.
All right. One of them is Leo.
One of them is Leo, nyingine inaitwa Desire. Lakini leo tuna focus on Leo.
Okay. Hii ndio kitu tumekuwa tukisema Mwashumbe kila siku.
Hivyo leo tuna
It's okay kwa wasanii kufanya kazi pamoja. You know?
si mbaya.
Si mbaya. You know, msanii mwingine ambaye anaambia kwamba anaweza kuandikia song fulani, sawa na song ni kali.
Si mbaya.
Yeah.
You know, napenda hiyo cooperation mko nayo.
It's okay, maana unajua at the end of the day it's business. I write the song.
Yes. Yeah.
Ushaona royalties zikikuja, this how will go.
Yeah.
Ushaona wewe unajua kuna vocals, maanake unajua nikiwa naandika song naandika nikimfikiria Mwashumbe ama nikimfikiria Alex.
Ndio.
Najua nikimpangia hii mistari itaingiana na yeye.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Lakini most artists huwa mkiandikiwa nyimbo wa you don't give credit kwa composers ambao wameandikia nyimbo, because the last time Pistop alipokuwa hapa hivi akituambia kwamba Pitson akituambia kwamba ameandikia sijui nani, akaandikia nani, akaandikia nani, akaandikia nani.
Pitson. Yes. Yes.
And that is the day tukuja kujua ala, hizi ni nyimbo zako umeandika Pitson.
Tulikuwa tunashtuka sisi. Tulikuwa tunashtuka sisi, tulikuwa tujui.
Ehe.
Kwamba wale walioandikiwa, most of them by the way sijawasikia wakisema.
Yes.
Na by the way ngoma zao mingi tulizilaunch sisi katika radio.
Exactly.
Na hamkujua.
Lakini hatukujua.
Hamkujua. Ni kwa sababu pia songwriters wengi wanakonga in the background. Lakini ni venye tu mikakati ya Kenya haiko right. Songwriters ndio hupata the most money even globally.
All right. Okay.
Yeah, ukiangalia pale US kuna wasanii wanapata tu pesa mostly kwa kuandika tu. Na we hauwajui.
Okay.
Alafu pia kitu ingine nime realize about arts, creative, hii space yetu ya mziki na vitu zote za digital, ni Kenya tu ambapo watu wanapenda ku take credit in working alone.
Yeah.
Otherwise globally watu wana work na watu wengi.
Yeah.
In fact mtu anaandika song anakuletea, mwingine anakuchezea keys, wengine hata wanakupigia hadi vocals.
Yes. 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 Yes.
So by the time unakuja kusikia song ya sijui msanii fulani US imekuja kufurahisha hapa, hiyo song ilikaliwa na watu kama 15, you know?
Yeah. Timu kubwa sana.
So I don't see the big credit ya kusema mi ndio nafanyanga hizi vitu peke yangu. I don't see the sense in it.
Yeah.
Lakini pia mimi naye napenda kupatia kila mtu. In fact hata kwa hii music video ikiisha unaona Pitson tukirecord na yeye studio.
All right.
So that watu wajue yeye ndio alikuwa the songwriter. I don't think it takes away anything from my art.
All right. Yeah. So what do you say about hii noma ambayo inaendelea Tanzania kati ya Diamond na Mbosso? Umeiona mshua mtandaoni?
Sikuona, but nakumbuka nikiona snippet where Diamond ndio aliandika ile melody
Ya Mbosso ile ya Power.
Power.
Power, Power. Anasema kwamba yeye alimsaidia sana kucreate hiyo melody ya Power. Mbosso pia anasema kwamba pia mimi jamani nimekusaidia sana katika kucreate song zako mingi na melody zako mingi, lakini nimenyamaza, nitakuheshimu tu. So kumekuwa na hiyo noma sana inaendelea Tanzania, ati huyu amemsaidia, huyu amemsaidia.
Yeah.
We never knew about these things until Mbosso akatoka Wasafi. So kuna watu wameanza kusema kwamba ukitoka Wasafi ndio mambo mengi yanaanza kutokea.
Oh. Una spill. I think yeah, Mbosso, unajua Mbosso ni mtu very talented and you can unaweza feel impact yake kwa hizo songs zenye Diamond alikuwa nazo before. Lakini pia Diamond niliona juu wali post video wakiwa studio that Diamond ndio ali come up na hiyo melody.
Yes. Yes, yes, yes. Hiyo melody, yes.
So you give him his credit. I really, by the way, sielewi kwa nini ni issue. I think ni kitu inaweza kuaffect sana kama wewe mwenyewe uko insecure. Kama wewe mwenyewe uko insecure, una feel uko na low self, ni kama hujitambui.
Kama uko insecure. Uko na low self esteem. Haujitambui.
Because hata ukiangalia Kenya, ukiangalia ngoma, some of the biggest songs za Sauti Sol ziliandikwa na kina Nviiri na kina Bensoul, ni unawapatia credit yao.
Yeah. Yes. Yes. Kina Ben Soul.
I don't think it takes away from the songs being big. They were still the biggest boy band that we have ever seen in this country with some of the biggest songs of this generation.
Yes. Yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho pia nimekiangalia kwa hivi sasa na hususan katika gospel industry.
Yes, sir.
Mziki unatoka wa gospel. Lakini mziki wa gospel kwa hivi sasa ukija kuangalia hizi trends, unatoka unakuta kwamba unatesa kama ka one week alafu
Yeah. Unashuka.
Nazama.
inazama tena. Yani ukija kuangalia of late kuna mziki tu umetoka tu wa gospel, lakini unatoka one week unazama, unapotea kabisa, tunangojea tena mpaka mjipange tena, mnatoa tena nyingine.
Yeah.
Inatoka tena one week tena inazama.
Yeah.
Vis-a-vis compared maybe na kitu kama secular. Kitu one example maybe nitakupatia song ambayo kwa hivi sasa iko viral hapa nchini Kenya, Donjo Maber. Ushaona, mbona kwa hivi sasa maybe Dufla na Iyanii, mbona kwa hivi sasa mziki wa gospel haufiki hizo levels, unajua mpaka ukaenda viral, tukaanza kuona ma challenges pale katika mitandao na masuala kama hayo.
Dufla. Yeah. Yeah. That's a challenge.
Ndio.
Hii ni shida iko ukweli. Lakini I think gospel ilipata a big hit and a bad reputation at a certain stage where watu ni kama tuli lose credibility ya wasikilizaji, wako like, "Hey, nyinyi gospel bado?"
Yeah. Yes.
So I think what may happen ni kukakuwa na shift such that it can move away from being a mass to very community centered.
Yes.
So for example, utapata kuna wasanii wa ICC, kina Nyasha Ngoloma, kina Alice Kimanzi, na wako na show zao na zinajaa na wako na mafans wao.
Yes.
Unaenda upande huu mwingine kwa rock worship, kina Jackie. So sisi wa pop ndio tuliathirika sana, na ndio sasa tunajaribu kuwasha hiyo moto tena tuone kama itashika.
Yes.
The thing about gospel music as well ni gospel music huwezi andika tu just as any other song, kwa sababu gospel inafaa kuenda kwa roho.
Yes.
That means by the time unaandika hizo lyrics lazima zikuwe zimekuwa inspired na Mungu mwenyewe, otherwise itakuwa na a short shelf life.
Yes.
So for a gospel song kukuwa na sustainability na longevity, lazima pia ufocus more on the message, because in as much as watu wanataka kusikiza the beats, watu wanataka kusikiza pia gospel i nourish their hearts.
Okay.
So
Okay.
It's true.
that's where the big thing is.
Kesi Jojo yuko na ngoma zake mwenyewe?
Hapana, hii ni wimbo wake wa kwanza kufanya recorded muziki.
Sijawahi kumsikia manake kabisa.
Ngoja ngoja kidogo. Hi Ben. How are you?
Hi, how are you? I'm very fine.
Kwani hii wimbo mmeona mahali? Like, is it on some, mnasoma hizi lyrics mahali?
Kwa nini hatujui?
No, why?
Ndo mnaisikia kwa sasa?
Ndio imelaunchiwa leo, ndio
Yes.
Ndio inalaunchiwa saa hii.
tumeicheza kwa mara ya kwanza.
Sahi kwa mara ya kwanza.
Kwa hivyo mna freestyle.
Tuna freestyle nayo.
Atu freestyle tunaisikia.
Tuna
Najua hauna headphones wewe.
Angalia. Mnaweza mkasikia, but hizo lyrics, it's
Yes. Yes.
Leo ndo tumezisikia.
weird that you're singing as if you're reading from a teleprompter.
Wameshika haraka.
Hawa kina nani hawa?
Kama ni tamu ni tamu.
Hey!
Alafu napenda manake unajua chorus yake ni easy, eh? Chorus yake ni easy na unajua Wakenya siku hizi tuko hapo. Unasikia chorus moja easy, mtu akisikia kwa mara ya kwanza tayari you can sing along. It's a sing along kind of song.
Unaipika. Alafu na relate naye pia kia Mombasani, Mombasani jamani.
Leo.
Ukiwa pale na singlet, umesema singlet.
Singlet yani vest yani, huko wanahitaji Nairobi.
Bas.
Singlet Mombasa, Nairobi sijui.
Sijui. Wewe si unajua singlet?
Wajua?
Nairobi ni vest ya white.
On Vest White, eh?
Si ndio mnasema?
Oh.
No, singlet unajua ni zile big zile kama za basketball na
Alafu zina matundu matundu.
Nairobi tu ni vest ya white.
kadhalika, matundu matundu.
Wanavaa vest ya white yenye imechafuka. Yeah, that's it.
Alright, production.
Yes, production ilifanywa na Ihaji, ikafanywa pia na boy anaitwa Steve Mwanzia, alafu ikakuwa mixed and mastered by the one and only Eric Musyoka.
Eric Musyoka.
Oh, Eric Musyoka mbaya.
Eric Musyoka, hatari.
Napenda vile umesema kazi inafanywa na watu wengi.
Kazi hii ilifanya hii ndio the most expensive song nishawahi fanya in my life.
Kazi inafanywa na watu wengi. Ulitumia kama ngapi hivi?
Around 100,000 plus, and that's just on audio. Kwa sababu yeah, you pay the guitarist, pay Pitson, pay the vocalist, you pay for the person coming to play the keys, you pay for the producer who puts everything together.
Audio alone. Okay. Yes. Yes. Yes.
Hiyo inaitwa sasa mixing.
Yes.
Alafu sasa mixing and mastering, you pay Musyoka. It was expensive.
So around 100,000 for audio alone.
Yes, it was 100 plus.
Plus video?
Yes. Video ndio haikuwa that, video was not that expensive. I think video was also around 100 plus, but audio ndio ilinishtua kwa sababu video zinafikanga hiyo bei.
Yes.
Audio, this was the first time, yeah, by the time nilikuwa nalipa mtu wa bass guitar, nilikuwa nambembeleza bana.
Audio hazifikangi hiyo bei.
Kwa ufupi, yani kulipa studios nani, mastering na kadhalika, paka logistics, we are talking about 300 400.
Maybe 200, 300 itakuwa on the high side.
Itakuwa umeenda sana.
Siwezi kuambia, Mwakideu na Mwashumbe.
Is this the direction you want to go right now? Watu wa live bass nini, keys nini?
Yes. Yes, this is the direction. In fact, in November nitakuwa na my first live event, which itakuwa sasa Joyride Podcast.
Okay.
Joyride tumefanya events mingi sana, but this time round itakuwa Joyride Podcast event, alafu itakuwa sasa na album launch after.
Okay. Okay.
And I think wasanii wamechanuka na mafans pia wanataka vitu zina sound poa na vitu ziko live and all that.
Yes. Yes.
So this is the direction that I'm taking.
Yes. So this is November.
Yes, this is November 22nd. Hata tusha book venue.
Ah, nice.
Itakuwa pale Jane Bavan. In fact, this is the first, hata sijai announce kwa podcast, but tushai announce kwa radio.
Itakuwa
I like it.
Jane Bavan.
Jane Bavan pale Loresho.
Loresho, naipenda sana. Mambo ya kisopsopu.
Nimependa hilo jina. Yani imeregulated itakuwa wapi?
Itakuwa pale Jane Bavan.
Jane Bavan.
Jane Bavan.
Loreto pale.
Kuna
Entrance msheka?
Mezoea Uhuru Park. Hii ni Jane Bavan.
So kutakuwa na live band pale.
kutakuwa na live band. Hata ndio tunataka kuanza tizi so that tutape.
Is it the same album, Misimu?
Yes, this is the same album, Misimu, and this is just the first single yenye tuna push.
I like it.
The next one itakuwa Desire, then Maombi.
Okay. Okay.
I highly encourage wase wasikize hizi songs.
All right.
I believe zimetake kama 2 years kumaliza hii album.
Wow.
I believe it's something.
All right.
Yeah.
They're available katika digital platforms zote.
Kila mahali, hata YouTube, Boomplay.
Watu wanakufollow wapi, Ben?
Unanifollow pale Instagram at Bencyco, BENCYCO, Twitter, TikTok, YouTube, kila mahali.
Tena kwa mpigo zaidi. Thank you so much, my brother, kwa kuja kuhang out na sisi.
Asante sana. Oh, you guys are the best, man.
Song tuko nayo sasa hivi.
Ndio hiyo sasa.
Tutakuwa tunacheza kama sisi, si ndio?
Ai, asanteni sana.
Kumbuka tukicheza kama sisi unacheza kama wewe. Huo ndio mtindo mpya wa rais.
Sawa.
Rais amesema tukicheza kama sisi
Sawa sawa. Mnacheza kama
Unacheza
unacheza kama
wewe.
kama wewe.
wewe.
Hizi sasa mimi naweza wachezeaje nyinyi?
If you know, you know.